Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya ambapo tunaangazia mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine. Ikiwa ni takribani siku 9 ya uvamizi wa Urusi kwa Ukraine, yapo mengi ambayo yamejitokeza ikiwemo makubaliano juu ya maeneo salama ya kupitisha msaada, makubaliano ambayo yameingiwa na nchi hizo mbili. Wakati makubaliano hayo yakifikiwa, Urusi ameendelea kushambulia na kuingia katika miji muhimu ya Ukraine, huku ikidaiwa amesababisha vifo vya watu 33 kati ya moja ya miji ya Ukraine. Wakati hayo yakijitokeza juu ya vifo vya watu 33, itakumbukwa pia shambulio la Urusi katika mitambo ya nishati ya Ukraine ilisababisha moto mkubwa. Huduma za dharura za Ukraine zimebainisha kwamba zimefaulu kuuzima moto mkubwa kwenye kinu cha umeme kinachotumia nguvu za nyuklia. Kundi la wazima moto limebainisha kwamba limefanikiwa kuingia katika mitambo hiyo ya nishati inayotumia nguvu za kinyuklia katika eneo la Zaporizhzhia, ambapo moto huo mkubwa uliwaka katika jumba la kufanya mazoezi baada ya jeshi la Urusi kutekeleza mashambulizi katika eneo hilo. Itakumbukwa kwamba wakati hayo yakijitokeza, tayari Urusi amefanikiwa kuchukua mji wa Kherson, mji ambao wenye wakazi 290,000 ukiwa ni karibu na Crimea, yenyewe ikiwa ni mashariki zaidi huko Mariupol, huku meya akiishutumu Urusi kwa kutaka kuzingira mji huo. Hata hivyo, wakimbizi milioni 1 tayari wamekimbia mapigano kulingana na ripoti mpya kutoka Umoja wa Mataifa, ambapo katika mipaka ya Ukraine kuna maelfu wanaosubiri kuvuka kwenda nchi jirani. Hata hivyo, mazungumzo ya mapema mapya kati ya Ukraine na Urusi yamefanyika katika eneo la Belarus, ambapo pande hizo mbili zimekubaliana juu ya maeneo salama ya kupitisha msaada. Ni miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza juu ya mzozo wa Ukraine na Urusi ikiwa ni takribani siku 9. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi juu ya kile kinachoendelea katika bara la Ulaya. Naitwa Mikandaba.